Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na mrembo Queen wanamuita huyu bwana. Mtu mmoja akasema kati ya Hamisa Mobetto jamani na Zanzibar Swedi, nani ambaye linamfaa jina la Tanzania Sweetheart? Watu wakasema bwana Hamisa Mobetto linamfaa sana kuwa Tanzania Sweetheart. Lakini pia jina la Twiga, watu wakasema kati ya Hamisa Mobetto pamoja na Wema Sepetu nani ambaye anafaa kuwa Twiga? Watu wakasema Hamisa Mobetto ndo anafaa kuwa Twiga. Yaani yale majina yote ambayo Wema Sepetu alikuwa akijiita Tanzania Sweetheart, Twiga, unaona bwana, watu wanasema hayo majina yamfai Wema Sepetu bali anamfaa Hamisa Mobetto. Kwamba watu wanasema Hamisa Mobetto bwana, yale majina ndo anatakiwa apewe, lakini sio Wema Sepetu. Kashatoka kwenye chati. Watu wanasema kwamba Wema bwana hatikisi kama ambavyo alikuwa anatikisa mwanzo. Wema bwana sasa hivi sio mwanamke ambaye anatikisa kama ambavyo alikuwa anatikisa mwanzo. Kwa hiyo wanasema mtu ambaye anatikisa kwa sasa ni Hamisa Mobetto. Lakini ukienda tena kwa Wema Sepetu kule unakuta mashabiki zake Wema Sepetu wale timu Wema wale wako hivi, wako moto. Anasema bwana huyu sasa ndo Tanzania Sweetheart, haijawahi kutoka, haijawahi kupungua. Watu wanasema kwamba Wema Sepetu bwana ana nyota yake moja amazing sana, ambayo hakuna celebrity yoyote wa kike anaweza akaifikia. Mpaka sasa hivi bwana, tunavyozungumza ni kwamba Wema Sepetu ukipita kwenye akaunti yake ya Instagram utakuta ana followers wake milioni 11.4, lakini Hamisa Mobetto mpaka sasa hivi ana followers milioni 11 kamili. Kwa hiyo maana yake kuna point na hapo zimeshatembea. Ilikuwa ni milioni 9 followers wote walilingana, ilikuwa ni kama milioni 9.7 wote 9.7. Wema Sepetu akampita Hamisa akaingia 10. Basi Wema Sepetu akaanza kukimbia kweli kweli. Watu wakaanza kusema eti Wema akiona bwana amekaribiwa followers na Hamisa Mobetto, basi anafanya kichochote tu ili mradi ya trend, followers ziongezeke. Lakini Wema akasema hapana, yeye hajawahi kufanya kichochote cha kuboost followers. Yeye followers wanakuja tu every day. Every day. Nyota yake ni kali, kwa hiyo followers wanakuja tu every day. Naona bwana tayari kweli kweli. So hapa kuna hii video bwana Hamisa Mobetto imeweza kupostiwa ikiwa katika muonekano fulani amazing kweli kweli, pendeza. Namuona hapo mkononi ana hina hapo nadhani. Katika pia ma celebrity wote Hamisa Mobetto ni miongoni mwa ma celebrity ambao hawana tattoo kwenye miili zao. Yani yuko clear. Hana tattoo kabisa kwenye mwili wake, kitu ambacho watu wengi sana naona waga wanampongeza kumwambia bwana Hamisa Mobetto, yani hapo tu ndo waga unawakosha watu wengi kuweza kuwa na matattoo kwenye mwili wako. Huyu akaja akasema mwisho wa matatizo yako ni leo, popote ulipo piga simu. Okay, kwa sababu kwamba du Hamisa cha urembo wangu mimi nakupenda sana. Huyu akaja akasema wow, this is amazing. Huyu akaja akasema kwamba magnification. Mwingine pia akaja akasema kwamba Hamisa, kiukweli mimi nakukubali alafu nakupenda kinyama. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba sorry girl, hivi una mtu wako kweli kwa sasa hivi? Maanake watu wanataka wachukue jimbo chapo. Kwa sasa kwamba mwenye Tanzania yako Hamisa Mobetto tunakupenda kweli kweli. Huyu akaja akasema Hamisa mshonono. Huyu akaja akasema kwamba too cute. Huyu akaja akasema pia kwamba lakini umekonda kinoma, sijui nini shida. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema lishe, kwamba lishe lako bovu sio balance diet. Ungekuwa unamlisha kwamba ungekuwa unamlisha shenzi kamasi wewe. Ana maana gani huyu jamani? Wamejibizana hapa. Kwa sababu kwamba natamani siku nione connection ya huyu mdada ndo roho yangu italizika. Yakaja akasema kama unampenda Hamisa Mobetto basi like hapa. Yakaja akasema wewe ni mzuri sana alafu hujambo. Yakaja akasema pia kwamba vitu vilivyo creatiwa na Sagodi.
Vitu vilivyo creatiwa na Sagodi. Yakaja akasema so beautiful. Yakaja akasema kwamba Jesus Christ. Yakaja kwamba Hamisa ni mrembo sana. Yakaja sasa kwamba nakupenda nakupenda mno. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema the queen herself. Mashallah, mashallah Hamisa Mobetto. Kwa kwamba be patient, for what was written for you was written by the greatest of writers. Yakasema pia kwamba du Hamisa Mobetto anasema kama Mkorea vile. Yakaja akasema kwamba you said it all. Anasema God don't make any mistakes. Yakasema kwamba nimekazana na mtafuta Ally Kamwe. Yakasema kwamba my love. Yakaja sasa kwamba urembo umekithiri. Urembo umekithiri. Yakasema kwamba so gorgeous. Yakasema kwamba waue tunasubiri kaklipu kako hakawezi kakakosekana. Yakaja akasema kwamba Hamisa we ni mrembo sana, we ni mwanamke na nusu. Kwa sababu kwamba hivi Hamisa wewe ni mtu wa kawaida kweli? Mbona kila nguo unayovaa rangi haikukatai? Yaani wewe ni kupendeza tu. Yawe akaja akasema kwamba Hamisa Mobetto I love it. Kwa sababu kwamba mwakilishi Tanzania. Yakaja akasema kwamba ise Hamisa Mobetto wewe ni mzuri sana, so beautiful. Yakasema kwamba wewe ni mzuri mno. Yakaja akasema pia kwamba hana kali za kike tucheki. Ana maana gani huyo? Mwingine pia akaja akasema kwamba so beautiful. Huyo akasema kwamba mashallah mashallah Hamisa Mobetto my baby. Huyo akaja akasema kwamba so gorgeous. Huyo akasema kwamba roho ya Billnass, DIAMOND Platnumz na Rich forever. Kwamba eti Hamisa Mobetto ndo roho ya Billnass, roho ya DIAMOND Platnumz ndo roho pia ya Rick Ross the big boss.